Aliniambia sasa huko nakoenda sasa tumesikia na mlima limeporomoka, ndio unaenda kufa wewe. Nikasema hapa nikiendelea kutafuta huruma za ndugu sitaenda. Mimi nimeambiwa kuja Manyara, mlima una wiki moja bado maiti zinafukuliwa. Alafu na kwenye maono naoneshwa kanisa liko karibu na mlima, barabara la kuoneshwa kanisa ni mahali hapa tulikuwa tunatokea mlimani kwenye ndoto. Na waeleza jamani, naenda Manyara ni wapi? Nikaambia mlipoona kwenye TV mlima umeporomoka ni hapo hapo. Wakasema we acha watoto. Mungu ananiambia ondoka wewe na mke na watoto. Angalia Bwana na watu vinavyotofautiana. Askofu wangu ananiambia nimepewa mpaka tarehe, ondoka wewe na mke wako na watoto. Nikaambia sasa baba, kule nakoenda nafikia kwa nani? Bora niende mimi nikatengeneze mazingira nirudie familia. Akarudia akasema ukitii ni wewe. Mimi askofu wangu aongee maneno mawili kama ninavyoongea mimi. Anaongea neno hili, ukipuuza ni wewe, ukifanya ni wewe. Akaniambia mimi nimeambiwa utaondoka tarehe 2 ya mwezi wa 11 sijui. Niacheni. Kumtumikia Bwana au kumwabudu Bwana ni kujimaliza. Akarudia kwa mara ngapi? Akaniambia Bwana wakati ananiambia, aliniambia utoke na mkeo na watoto. Haleluya. Unatoka mahali kwenda usikopajua na mke na familia, hujui unaenda kupokelewa na nani, hujui unaenda kulala kwa nani, hujui unakula kwa nani. Watoto wenyewe ni wadogo. John alikuwa mdogo, amekuwa sasa hivi. Wewe mchukue John wangu, toa miaka 3 alionao hapa Manyara, anabaki nani sasa? Haleluya. Sisi tumepata mtu wa kutupokea tukiwa kwenye gari. Tunapanda gari hatujui tunapokelewa na nani. Mtu wa kutupokea amepatikana, tuko kwenye gari. Na wapana kushuhuda kila siku yule mama wa Endasaki. Anapiga simu, baba, tafasirie ndoto, nimeota hivi na hivi. Nikamwambia wewe hujaota, niko njiani. Haleluya. Maisha yetu ya kwanza, ako kajumba nyewe mnakajua enzi zake. Tumeishi humo mimi na mama na watoto. Jumapili nakaa kwenye kitanda, nilipewa kitanda na mama fulani. Nakaa kwenye kitanda, washirika wanakaa hapo na ubiri. Sadaka ya kwanza naikumbuka 500. Leo tunanunua wifi. Leo tunafungua TV ya kanisa. Leo tuna jengo lina bati 73. Leo tuna paving. Wewe una shida gani maisha unasema ni magumu? Hivi watu tulioanza na sadaka ya 500 leo tumeweka paving, hakuna vumbi kanisani, kijijini Kiti, sio Mwanza, sio Endasaki, sio Arusha. Haleluya. Kamera naomba muoneshe lile jengo tulianza nalo. Tokeni nje muoneshe lile jengo tulianza nalo. Haleluya. Endasaki wamekuja na bajaji, mvua inanyesha na wabembeleza jamani. Eh? Wewe hujamfia Bwana. Watu tulimfia Bwana. Leo tuna PO Box. Tulikuwa tuna PO Box kabisa. Haleluya. Nyumba ya kwanza mimi naishi na mke wangu, tumesaidiwa na mama mmoja wa elimu pale chini. Bwana ambariki. Mama akatukuta kwa hicho kijumba, akatuambia hapana, twendeni niwape nyumba ya bure, mtanilipa mkipata gari. Leo tunatangaza eti Betheli TV. Kweli? Eh? Leo tuna mipango ya kununua gari la kanisa. Kweli? Hivi inawezekana? Kwa maisha nayopa mimi, kwa historia nayopa mimi, inawezekana kununua gari? Inawezekana kuwa na TV ya kanisa? Hapana. Kwa Mungu inawezekana ukimfia. Hebu jiache kwake. Hakuna hali ya magonjwa itashinda kubadilika. Hakuna hali ya umasikini itashindwa kubadilika. Hakuna hali ya ndoa itashindwa kubadilika. Hakuna hali ya utasa itashindwa kubadilika. Wewe haujamfia Bwana. Haleluya. Leo sasa hivi tunaongea tuna mashamba mawili ya kanisa. Jamani.
Ilikuwa ni ya shida kula. Leo tunaongelea mashamba ya kanisa. Mwakani majira kama haya tutaongelea mambo makubwa zaidi. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tunaanza ibada hapa, tunasali kwenye nyasi, eh? Nilikuwa na kiti nilikikuta kwenye hiyo jengo, ni kiti ya kanisa la PAG, ina miguu mitatu, ndo kiti yangu nimeitunza pale nyumbani ya ushuhuda, iko nyumbani pale, nimwambia msivunje, itunzeni. Nilikuwa naweka hiyo kiti hapa, nakumbuka siku moja nikakuta mtu sijui ni nani amekunya hapo hapo napokaa kwenye kiti, mavi bado ya moto. Nikaazima jembe hapo, nikaja nikazoa. Haleluya! Sikuchekeshi, nakupa uhalisia wa kumfia Bwana. Yanawezekana ya kwako kubadilika. Nani angejua ningevaa suti Gitting hii mimi? Kwa Mwanza sawa, hapa Gitting nani angejua? Hakuna ndugu yangu mimi aliyenitumia hata shilingi 100, hayupo hata moja. Yaani na kunihurumia kote, ila hamna aliyenisaidia. Askofu wangu namwambia, baba nisaidie hata hela ya kula. Ananiambia mimi sikukuita mtumishi, acha Bwana aonekane kwako. Nilijua ananitesa huko aliko, Bwana muinue. Namwambia baba, sasa nimeanza ujenzi, nisaidie hata hela ya misumari. Ananiambia Bwana atafanya, mimi sina hela. Nikasema kwa nini huyu baba ni katili kiasi hiki? Tumemaliza jengo, nikasema labda nikimpa taarifa ya jengo atafurahia. Nikamwambia baba, sasa jengo tumeshazungusha, nisaidie hata hela ya bati. Akasema oh, nikusaidie, Bwana atafanya, endelea, endelea, endelea. Nikasema hivi, mimi nina baba, nina shetani. Leo namshukuru huko aliko, Mungu auinue. Alikuwa anataka kunionyesha Mungu niliyemfia ni wa aina gani, hahitaji kusaidika. Mungu achanganyi utukufu. Haleluya! Leo vijana mpaka tukimbizane, mpaka tubembelezane, Bwana mjamfia na maisha hayatabadilika. Haleluya! Mimi nilijua yule baba ananitesa, kumbe alinifundisha kwa vitendo kwamba wewe mfie Bwana aliyekupeleka Giti. Leo Bwana nimemwona, ninakuhubiria wewe. Haleluya, watu wa Mungu, ninakwambia wewe habari za huyu Bwana. Nilipomfia alibadilisha maisha, hata wewe atabadilisha. Hebu leo mfie huyo Bwana. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili, kitu cha pili ambacho kinaweza kukugombanisha na Bwana: pesa, kazi, mashamba, mifugo, ajira, biashara. Haleluya! Pesa inaweza kukugombanisha na Bwana Mungu wako bila wewe kujua. Pale ambapo kanisani wanahitaji pesa ya kununua vyombo ili wahubiri, wewe unachukua pesa unapeleka vikoba, ushagombana na Bwana, ushagombana na Bwana. Pale ambapo mchungaji wako anatangaza, jamani, tuna ujenzi wa kanisa, lete nondo, lete misumari, wewe unachukua sementi unainua nyumba yako, ushagombana na Bwana. Haleluya! Pesa, katika pesa yako Mungu anataka wewe wa kwanza, ndipo anainua biashara yako. Katika ajira yako Mungu anataka wewe wa kwanza, ndipo anakupandisha vyeo. Leo unakuta watu walioajiriwa wako busy na maombi, wanaenda kuombewa ili wapandishwe cheo. No, haupandishwi cheo kwa maombi. Toa zaka ya mshahara wako wewe, acha maneno mengi. Unatamani kutoa zaka, mshahara ni milioni. Haleluya, mshahara ni milioni. Ukipata mshahara unaihesabu nyekundu 1, 2, 8, 10. We kanisani hawachungaji hamna, hamna, hamna. Haleluya. Anaona 900,000 ni ndogo, 100,000 ni kubwa, anarudishia. Haleluya. Alafu sasa na yeye yuko bize, Bwana inua, inua uchumi wangu. Kusali kanisa fulani sio kuinuliwa uchumi wako. Kwenye huo uchumi wako Bwana ni wangapi? Ukiona pesa ina nguvu kwenye maisha yako kuliko vile Bwana Na nguvu, hiyo pesa itakuzalishia vifafa kwenye nyumba yako, hiyo pesa itakuzalishia madeni kwenye nyumba yako, hiyo pesa utafilisiwa kwenye nyumba yako, hiyo pesa yani utashangaa leo huyu ana mafua, kesho huyu ana nini, huyu ana nini. Unashangaa, mbona mimi kila mwaka nafanya kazi, napokea mshahara mzuri, mbona sijengi? Unajengaje kwenye pesa iliyo kufarakanisha na Bwana? Mungu ni Mungu mwenye wivu, maanake ameikasirikia mishahara yako. Kwa hiyo kila ukipokea mshahara, Bwana ana hasira nao, kwa sababu isingekuwa mshahara ungekuwa mwanamaombi mzuri, isingekuwa mshahara ungekuwa mwana. Haleluya! Hebu chapia Bwana Yesu makofi. Utagundua leo kupitia mshahara wako kuna mambo ya Mungu mengi umeyapuuza. Uko busy na ujenzi, uko busy na vikoba, uko busy sijui na nini nini, na kupeleka huko unakoenda ni pesa. Kwa hiyo pesa imekunyang'anya upendo kwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu upendo wao uko kwenye pesa, upendo wao uko kwenye mifugo, upendo wao uko kwenye mashamba, upendo wao. Wewe baba, Mungu akubariki sana. Umemaliza kazi, Mungu akuinue. Huyu mama anaweza akawa ushuhuda wa somo langu. Aliniaga Jumapili, baba yeye amelima kule Mogitu, baba naenda kuvuna, naomba ruhusa. Kwanza nikampa ruhusa ya kwenda kuvuna. Mimi sikumwambia arudi lini. Ametambua leo ni Jumapili, hawezi kaa Mogitu. Ameacha tena shamba Mogitu, amerudi ibada. Sijui akimaliza ndo ataenda tena. Nani anaweza? Inawezekana niwe tu mama au na wengine wapo. Wapo. Haleluya. Hata Yusufu ameacha shamba, inaambia anavuna. Sasa ukiwa hivyo ndo utamuita Bwana, ataonekana kiurahisi. Kwa nini? Vitu vyako umeviweka pembeni, yeye kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Ametoka Mogitu kwa nauli, atarudi Mogitu kwa nauli. Mwingine anakwambia baba, naomba ruhusa, maana nimeambiwa nikalinde nyani zinakula mahindi ya familia. Shindwa katika jina la Yesu. Yaani utalinda na nyani wanakula. Yaani Mungu asipoleta nyani wa kimwili atakuacha uvune. Kuna nyani huku huku ndani, unauza gunia moja baada ya jingine. Kumbe Mungu ana hasira na mahindi. Uliacha kazi ya Mungu kaenda kulinda mahindi. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Kitu cha tatu chaweza kukufarakanisha na Mungu wako, matatizo. Yesu anasema masikitiko yako nimeyachukua. Ni swala la wewe kwenda kumwegemea mwenye furaha yako, ili masikitiko yafanyeje? Yaondoke. Wewe uko bize kutibu matatizo. Mpendwa, uko wapi leo hii? Leo niko shamba. Mpendwa, mbona kanisani huonekani? Si unajua mwanangu anaumwa, nimelazwa huku Tumaini. Mimi nakwambia utamaliza hospitali. Haleluya, haleluya. Matatizo yako isiwe chanzo cha kukukosanisha wewe na Mungu. Matatizo yako uyalete kwa aliyeyachukua. Acha kujibebesha mizigo ambayo tayari ilikwisha kubebwa kwa niaba yako. Usiogope katika hali yoyote ulionayo, wewe mwegemee nani? Bwana. Kama wewe ni tasa na ni mwana maombi, achana utasa, funga na kuomba, kuombea kanisa. Utashangaa tu, mbona ni kama kitu kinacheza tayari mtoto. Na ndio maana utashangaa madhabahu hiyo hiyo ambayo inatumika, wakija walio na utasa wanafunguliwa. Wewe kiongozi wa hapo una utasa, unasema kwani hii madhabahu ina ubaguzi? Mbona wa nje wanaponea hapo? Mimi mbona shida ni ile ile? Wale wanakuja kwa sababu wamemfia nani? Wenzio wameshamaliza waganga wote, sasa wanasema hapa hamna namna, ni Bwana tu, rahisi kufunguliwa. Wewe akili yako ina vitu ndani ya akili. Haleluya! Yaani upo madhabahuni lakini unajiongeza, haujamfia Bwana. Mimi siwezi kushika maiki ukasikia naomba baba, niinue. Mimi namwombea John, Bwana muinue John. John akiinuka mimi hawezi nifikia.
Naamini kinachomwinua John kinaishi kwangu. Kwa mimi natembea kwenye kinaishi kwangu hata kama sijaona. Haleluya. Kwa wakati Bwana anampa baisikeli John, anashangaa mimi na pikipiki. Anasema huyu mzee ameitolea wapi? Ah, wewe hiyo baisikeli imetoka kwangu, nikose pikipiki vipi? Yaani mimi sio kama nina baisikeli, sio kama nina pikipiki.